Mimi kuna siku nilikuambia hapa na nairudia hii kauli. Kwa namna ambavyo tuna uwezo wa kuelezea vitu tunachukua tunakikosa kwenye michezo. Kwangu mimi nilikuwa nakosa kitu kinachoitwa details, nilikuwa nakosa data. Wachambuzi wengi wamewekeza nguvu kubwa kwenye pombe. Ni walevi, kwa hiyo kinachotokea mwisho wa siku anakuja kuchambua pombe tupu. Kwa mfano alichokichambua Oscar siku hiyo ni pombe tupu.
Hiki hapa.
Alisemaje?
Nafasi ya tatu ni Young Africans.
Ah, Oscar yeye.
Yanga ya tatu.
Yanga, yes, tunataka top 4 Yanga. Yanga atamaliza kwenye, nadhani anaweza kumaliza kwenye nafasi ya tatu.
Kwa nini?
Yanga nilizungumza hapa kama mara mbili mara tatu. Ile timu na yenyewe imekuwa mpya. Watu wengi wanaona ni kuondoka kwa Mayele tu. Lakini Nabi pia kwenye benchi la ufundi na Cedric Kaze walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye ubingwa ambao Yanga ameutwaa mara mbili mfululizo. Lakini pale Yanga wameondoka pia wachezaji wengi ambao walikuwa bora ndani ya kikosi. Kina Bangala, kina Faisal Salum, kina Bernard Morrison ambao walikuwa na mchango mkubwa, wote wameondoka. Kwa hiyo kuna ugeni pia kwa Yanga. Tumini kama timu ambayo inaanza tena kujitafuta tena. Kwa hiyo nadhani wanaweza kwenda kwenye nafasi
Kutoka ya kwanza mpaka ya
Kutoka kwa bingwa hadi wa tatu.
ya tatu.
Adela, mbona wewe imekuuma? Si demokrasia, sikia mtu anazungumza maongezi nani?
Ah, ni demokrasia. Ah, hamna shida.
Omba radhi ili tuweze kuendelea na kipindi.
Nafasi. Sio lazima ombe radhi.
Okay.
Sio lazima ombe radhi. Inawezekana alikuwa yuko sahihi kwa kila alichosema, kuna sehemu tu imemwangusha.
Hiyo sehemu iliyomwangusha ndio nataka aiombee radhi. Hatutaki maneno mengi.
Nadhani Yanga ndiyo timu pekee kwenye nchi yetu ambayo inaweza ikakufunga magoli na ikakufunga mdomo. Kwa hiki ambacho wamekifanya dhidi ya Mtibwa Sugar kuhitimisha, hiki ni kufunga mdomo.
Kwa umefungwa mdomo.
Wamefunga magoli mengi msimu huu na wamefunga midomo mingi. Kwa hiyo tuwapongeze, hawa ni mabingwa ambao wamefunga magoli na wamefunga midomo.
Yeah, that's true.
Baada ya hapo tukutane tu kwenye
Hapana, usikimbie hoja ya msingi.
Okay.
Adela, ukitaka kujua kama Oscar alikuwa amelewa siku hiyo, alisema Singida watamaliza nafasi ya 4.
Unataka fanyeje?
Nafasi ya 4. Anaongea kwa confidence. Unajua huyu ni mtu ambaye ni professional wa kufundisha uongo. Ni professional Oscar kwa kufundisha uongo. Nafasi ya 4 Singida Big Star.
Akaelezea sababu zake.
Kwa sababu ukiona wamesajili, unajua Singida Big Stars ni wangapi sasa hivi? Wa 11.
Wanakaribia
Yaani hata mara mbili yake.
Bado.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.